Mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe ametoa wiki moja kwa uongozi wa kijiji cha Kitumbi kwa kushirikiana na ofisi yake kumtoa madarakani mwenyekiti wa kijiji hicho Yusuph Bakari kutokana na kutuhumiwa kutumia madaraka yake vibaya. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, Gondwe amesema mwenyekiti huyo ameonekana na makosa, hivyo anatakiwa kuchukuliwa hatua zaidi ikiwemo kusimamishwa kazi na nafasi hiyo kupewa mwananchi mwingine mwenye sifa. Amesema mwenyekiti huyo hafai kwa kuwa ametumia madaraka yake vibaya kwa kujinufaisha na mali za umma huku akijua fika ni kosa kufanya hivyo.
Kwa asubuhi leo nimekaa tayari, nimeshatoa maelekezo, nilishatoa maelekezo hapo nyuma na mchakato umeonekana kwamba uko taratibu. Kwa hiyo nimewaita sasa hivi kuhakikisha kwamba ndani ya siku 7 hii imekwisha fanyika. Na sasa kwa sababu wamekuwa kwa taratibu, ofisi yangu itaisimamia kazi hiyo kuhakikisha kwamba kwenye siku ya yote inafanyika, ofisi ya mkuu wa wilaya sheria inaruhusu sisi kuweza kuwepo hapo.
Aidha, Gondwe amewataka wananchi wa kijiji hicho cha Kitumbi kuwa wavumilivu wakati hatua za kumtoa mwenyekiti huyo zikiendelea, kwani hata serikali imeshaona hapo kuna tatizo.
Kwa wananchi na watoa wito kwao wasichukue sheria mkononi, cha kwanza, kwa sababu serikali hii ipo kwa ajili yao, ni serikali ya wanyonge, na hili sisi tumeliona kabla ya wao hawajaliona. Niliwapa nafasi wao wenyewe wenye vijiji wenyewe waweze kumuondoa huyu, lakini wao wakawa hawakulifuata hilo. Sasa serikali imewaonyesha kabisa kwamba huyu si mtu mwema, ni mwizi. Tumeingia kwenye nyumba yake, tumekuta amechimba kule kwenye nyumba yake ndani, chumbani kabisa, kachimba shimo, anachukua mali ya wananchi, mbao anaziweka chumbani kwake, na ni bora alikuwa anaweka chumbani mwake tu hivi hivi. Amechimba shimo kubwa mule ndani, anaweka mbao kule ndani, anafunika juu, anaweka kitanda chake pale juu. Sasa huyu ni mhujumu uchumi kama hujumu uchumi wengine, si kwa sababu tu ni kiongozi ndio kwamba hawezi kusamehewa. Hapana, kama wewe ni kiongozi ukikosea utaadhibiwa kama mtu mwingine yeyote yule. Kwa hiyo huyu sasa hastahili kuwa kiongozi, kwa sababu huyu ni amepiga kura na wananchi, wananchi wenyewe ndio wanamtoa. Lakini wanapomtoa hawamtoi kwa kuenda kusema sasa ondoka, hapana. Wanamtoa kwa kufuata vikao halali kutokana na sheria za nchi zinavyosema. Ndio maana tumesema kwamba halmashauri ya kijiji ikae, baadaye mkutano mkuu unakaa, ukishakubaliana halmashauri ya kijiji inakuja kukaa kuweka kiongozi yule ambaye ataweza kusema kwa mwenyekiti wa kijiji kwa muda huo.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Handeni William Makufwe amesema ni kosa kwa mtendaji kukiuka taratibu za kazi ikiwemo hilo la kuvua mbao pamoja na kutokusoma mapato na matumizi, na kuongeza kuwa atakayebainika kufanya hivyo hatua kali zitachukuliwa.
Za hizi mamlaka za chini kwenye ngazi za vijiji, halmashauri ya kijiji ikiongozwa na mwenyekiti wa kijiji, katibu wake akiwa afisa mtendaji wa kijiji, wanapaswa kusoma taarifa za maendeleo ya kijiji ikiwemo taarifa mapato na matumizi katika kipindi cha kila baada ya miezi mitatu. Huo ni utaratibu wa kikanuni, huu ni utaratibu wa kisheria na utaratibu ambao umewekwa kwa mujibu wa miongozo ya matumizi ya fedha katika ngazi za vijiji. Kwa hiyo mtendaji wa kijiji cha Kitumbi ulichokisema, kama ilivyo kwa watendaji wengine, wanapaswa kusoma taarifa za mapato na matumizi kwenye mkutano wa hadhara wa wananchi wote, wakiainisha mapato yote yaliyokusanywa kwenye kijiji chao na matumizi yaliyofanyika kwenye kijiji chao. Sasa swali, je, kijiji cha Kitumbi wamefanya hivyo? Kwa mujibu wa maelekezo ambayo tumekuwa nimetoa mara kwa mara, kusoma mapato na matumizi kila baada ya miezi mitatu sio swala la hiari,